Banda la maonyesho ambalo liko ndani ya viwanja vya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mabalozi mbalimbali wa nchi takriban 6 wamefika hapa kwa ajili ya kujionea bidhaa za Tanzania jinsi zinavyotengenezwa na jinsi wanavyozifikisha kwa wateja wao. Na hili lengo kubwa la kufika hapa katika maonyesho haya ni kuendelea kuongeza ushirikiano baina ya nchi hizo pamoja na wafanyabiashara wa hapa nchini Tanzania.
Baadhi ya mabalozi kama sita katika zile nchi ambazo tunafanya nao biashara kwa ukubwa zaidi, tuliwakaribisha Wataki, tuliwakaribisha Wachina waweze kuona maonyesho ya ujasiriamali yanavyoendelea, mambo gani yanafanyika hapa, ili na wao wanaporipoti kule kwao waweze kuripoti kitu walichokiona, walichokishuhudia, na mwishowe tuweze kuwaunganisha wafanya biashara wetu na wakwao.
Msemaji mkuu wa makampuni ya SSB Hussein Sufiani, mara baada ya kueleza shughuli mbalimbali zinazofanywa na kampuni hiyo, ndipo akabainisha kujipanga kwenda mbali zaidi katika usambazaji wa bidhaa zao
na kuona kwa jinsi gani wafanyabiashara kutoka nchi zao na kampuni yetu tunaweza kushirikiana katika kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinaweza kupata masoko katika nchi ambazo wao wanaziwakilisha. Kama Uganda tayari tupo na tunapeleka bidhaa zetu, lakini kwa sasa bado hatujaweza kupeleka bidhaa zetu nchini Misri na Urusi, lakini tuko katika mazungumzo ya kuona vipi tunaweza tukashirikiana tukaanza kuuza bidhaa zetu katika nchi zao.
Maonyesho hayo ya 42 ya wafanyabiashara yatafungwa rasmi Julai 13 mwaka huu. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.